Alo, video yangu ni message juste kuja kuambia Babondo ya Canada mzima au Mbondo federal, yani Canada en general, quel que soit kuanzia est mpaka ku ouest. Bo, ni message yenye niliambiwa nifikishie Babondo bote ba Canada mzima. Kuna initiative moja ilikamatiwa a partir ya hapa Ottawa, Gatineau, Cornwall. Batu balikala kila siku Babembe tunakuwa na jicomparer na zingine communauté. O ba Spanish banafanya hivi, Bahindi banafanya hivi, ba Nigeria banafanya hivi, ba West Africa banafanya hivi, ba Libani banafanya hivi, ba Arabu banafanya hivi, ba Chinois banafanya hivi. Babembe wakakuja kujiuliza ba Ottawa, Gatineau, Cornwall, kwa maana sisi tutakuwa kila wakati kujicomparer na wenzetu, na sisi hatuchukue decision, tutakuwa pale bakulalamika lalamika tu, bakulalamika lalamika. Or na sisi juu ya nini hatuwezi kujidéfier wala kujichallenge kwanza? Bakakutana presque 5 4 à 5 personnes, bote Babembe, wakasema bwana, tujitahidi kwanza na sisi si Babembe, peut-être na sisi mwai 2 à 5 tutaweza kufanya peut-être kimoja kitu na sisi kionekane bwana, hii ni initiative wala hii ni development wala hichi ni kitu cha Babembe. Bakaikala chini, batafanya hii wala tutafanya hii. Eh bwana, tujichallenge kwanza kwa sisi communauté yetu ya Babembe tu mu Canada, tuanze kuchangachanga $200 $200. Balianza 5 personnes hivi bako ku 13 personnes, muko batu confondus, lakini batu wenyewe kingali ni Babembe ba Ottawa, Gatineau, Cornwall. Kuko ba célibataire, kuko ba mariés, kuko wafanyakazi, kuko ba entrepreneur. Mwa hiyo groupe ya 13 personnes, objectif yabo ni ya kufikisha 20 personnes, na hiyo 20 personnes evo bako na changa changa $200 $200 kila mwezi, na kwenye kuko naenda selon information niko nazo, kwenye kuko naenda compte yabo à partir ya mu décembre ya 2025 batafika au moins $50,000, parce que objectif yabo ebo 2 à 5 bako na objectif au moins ya 200,000 à 500 $500,000. Or unakuwa ukuta système za benki huko kwetu, ukishakuwa à peu près na $10,000 tu, benki déjà inaanza kukotoa kama wataweza kukupatia prêt ya ngapi. Na unakuwa kuta ebo kweli hivi baisha kwa batafikisha à peu près $50,000 bientôt dans 2 3 mois. Ukuya kusema bwana, kweli bakifikisha hiyo $200,000 bako na opportunité ya kupewa hata au moins 2 millions de dollars. Mwa hiyo 5 bakifikisha $50,000, benki itaweza kuwapatia au moins hata 5 millions de dollars. Or 2 millions de dollars, 5 millions de dollars ni mwa entreprise yenye itaweza kusaidia communauté yetu ya Babembe mu diaspora kucréer makazi, kucréer vitu tofauti. Mais jusqu'à maintenant abakuwa ebo bakingali na maidées, mais abajasibla seme bwana, idée yetu sisi tutafanya hivi, paske waliona sisi Babembe tunakuwaga ba kwanza kutoa maidées, lakini hatukuwagi natoa pesa. Lakini ndio maana wakasema bwana, sisi kwanza tutoe pesa. Je pense que kila mtu ana maidées yake iko nayo mwagenda, na bataenda kuchukua maidées par émotion. Kuna ba expert bataifanyia kazi, kama vile kwambia muko watu bote confondus, benye balifanya politique, benye balifanya informatique, benye balifanya administration, benye balifanya comptabilité, benye balifanya marketing. Unakuwa kukuta muko batu bote, yani intelligence zote zinakutana mule na zitatumikia kazi. Je pense que bataréussir. Hii message banasema kweli ni initiative ilianza hapa Ottawa, Gatineau, Cornwall, mais ni message banataka sasa banaenda kulancer hiyo mubabembe ba Canada mzima. Mwenye ataweza kuwa intéressé ataweza kuja kujiunga na hiyo groupe. Kama kisi kwambia objectif yao bako na besoin ya 20 personnes, mais à ce moment niko nafanya hii video selon ebo bako déjà au moins 13 personnes, na kumbe wanaona bakifika ile 20 personnes, kuja kukuta contribution ya 20 personnes par mois, au moins kila mwezi batakuwa na récolter au moins $4000. Isitoshe tunaweza kusema eske limite ni 20 personnes, ya ni limite $200? Hapana, ile $200 ndio bako naweka, lakini utaweza kuwa na zaidi ya hizo, utaweza kuweka kwa sababu selon hata entreprise yao wataweza kucréer, kila mtu atakuwa anapata mafaida yake selon part yake yenye alitia emu. Na kwa kumbe utaweza kuwa Kingston, utaweza kuwa Toronto, utaweza kuwa Windsor, utaweza kuwa London, utaweza kuwa Montreal, utaweza kuwa Winnipeg, utaweza kuwa Vancouver, utaweza kuwa Quebec City, utaweza kuwa Joliette, utaweza kuwa Winnipeg, utaweza kuwa Calgary, utaweza kuwa Edmonton, wala Saskatchewan, wala Colombie Britannique, Vancouver, wala Victoria, kote kwenye huko Mkanada mzima tu. Ukiona uko intéressé na hii initiative yenye banachukua aba Babembe bapa Ottawa, Gatineau, Cornwall, Utaweza bwana kuwapigia simu na wewe ukuje kujiunga na groupe, wakuambie utaratibu wa wewe kuja kujirejoindre na ile groupe, kwa sababu mbembe alikwambia bwana indoki ebulo ibi ndio maana waliona hivyo batu kidogo bako na besoin ya omo yeyote maana anajikuta bwana, mimi niko na souci mbembe siku moja akuwe na kimoja kitu cha jina la Babembe, quel que soit kitakuwa cha Babembe bote, mais ile marque ikuwe naenda kujina la Babembe. Narudilia tena, hii initiative haiko initiative ya M Mbondo ya Ottawa Gatineau Cornwall, wala haiko initiative ya Mbondo Fédérale Canada mzima, wala initiative ya M Mbondo ya Canada, mais ni initiative ya watoto wa Babembe banataka ba promouvoir marque ya Babembe. Kumbe jisikie uhuru, cha muhimu ukuwe Mbembe. Utaweza kuwa hata uko mwanamke wa mume wako yuko Mbembe, uko Swahili, bienvenue dans ce groupe. Utaweza kuwa hata mke wako sio Mbembe, utaweza kuja kuingia. Unasikia? Yeye wenyewe wanataka cha muhimu wewe ukuwe Mbembe tu. Âge yote je pense que ni à partir ya 18 uko welcome mwa hiyo groupe. S'il vous plaît, utaweza kuwa na conseil kwa utaweza kutoa critique constructive. Usikui pale wewe Babembe wakitoa initiative wala mwa groupe ya Babembe kutoa initiative unaanza hey, iba kiwanja cette fois-ci na wewe kwanza kwa kusema bwana iba kiwanja wewe kwanza uje emo peut-être maidée yako wala maidée yako za kusababisha hivyo basi regei wala basikwamie munjia. Kuja kwanza kutizama na ukue kuba ukuye na wewe kujiunga mwa hiyo groupe, kwa sababu tusikui pale kwenda na critique critique tu wala kwenda na tapatapa wenzetu oro na wewe uko Mbembe sema bwana na sisi kabisa vivi ino kwa na sisi Babembe tawakio tata lola eno etu ile abali bane lola eno etu ile ababino eno etu na wewe sasa c'est une occasion à ne pas rater. Imaginez groupe pendant une année ilianzaga mwaka jana mwezi wa kenda ndio contribution zao zilianza kama jinsi nilivyoambia au moins mpaka mwezi wa 12 mu Décembre 2025 batakuwa au moins na $50,000. Ayo hayawahi kufikia hiyo groupe mu communauté yetu ya Babembe huku Canada kwenye tu kwa groupe tu kutani presque mwaka mzima bakuwe na montant kama huyo. Kumbe na wewe ndio ujiunge na hiyo groupe, maidée yako itasaidia, contribution yako itasaidia pour que ile aibu ya Babembe wenyewe wako Bulaya, wako Canada bako na nini, ile aibu kwenda kujifunza. Unaona hii duka ni unaona hii restaurant, wala unaona hii magazi, wala unaona hii entreprise, wala unaona hii nani, ni ya Balibani, ni ya Bahindi, ni ya Bashinwa, ni ya ba West Africa, ni ya Bagane, ni ya banani, wala ni ya communauté nyingine. Lakini sisi communauté yetu ni hey. Sasa wewe mwenyewe unaenda na critique vile groupe hii ina créer pour que ili jina ya Babembe itoe aibu. Na jina ya hiyo groupe kwa sasa hivi jina ya groupe inaitwa Fizi Tombwe. Abajakuwa na abajasema bwana sisi tutafanya hivi kwa sasa hivi. Bakingali kwanza na changa pesa. Karibu, kama uko na besoin ya question utaweza kuniandikia inbox. A partir ya kuniandikia inbox, kwa sababu nitafanya na représentant wa hii groupe interview selon ma question yenye mutaniandikia mu ma comment, wala selon ma question yenye mutaniuliza mu ma comment. Nilisema ujisikie uhuru parce que bientôt tutafanya interview na ndio atakuja kuwapatia madétails yote. Okay, nashukuru sana. Ukikuwa na question andika inbox. Groupe haiko ya babe, haiko ya M Mbondo di Canada, wala haiko ya Solidarité Mbondo ya Ottawa Gatineau Cornwall. Ni groupe yenye ko ya Babembe ya groupe moya ya Babembe balianzaga 5 personnes hivi banakuwa ku 13 personnes na bako natafuta 9, oh, bako natafuta 20 personnes, yani kuna kosa 7 personnes. Kumbe wakwambia soyez les bienvenus. Kwa kutaka ujue information zaidi utaweza kuwapigia simu wala unaniandikia inbox. Okay, merci.